Lakini mwaka mmoja sasa, vita ambavyo viliibuka Oktoba 7, vita ambavyo vilianzishwa kwa tusema ni vilianzishwa na wanamgambo kutoka Gaza ambao walirusha kombora na kuathiri kule Israel. Lakini baada ya hapo mpaka hii leo bado kumekuwa na mkanganyiko na mapigano mara kwa mara katika ukanda ule, hasa Mashariki ya Kati. Hamisi Ramadhani, mchambuzi msomi usiyependa uteuzi katika hilo, kuna haja ya kuendelea kukumbukwa ama kufika mwaka huu mmoja, ama kuna namna pia tungejua mpaka leo ni kwa namna gani suluhu imepatikana mpaka hii leo?
Ukweli kwamba kuna haja ilikuwa ya kufanya namna ya kujua kwa namna gani inaenda kupatikana suluhu, na katika moja ya maadhimisho ambayo yameweza kuadhimishwa leo wa mwaka mmoja wa hivi vita, ilikuwa ni mwaka mmoja wa siku maalumu kabisa iwe ya kwenda kujua namna gani wataenda kwenye suluhu. Umeona kwa namna gani hata Israeli yenyewe wananchi wamekuwa hitajio lao kubwa ni kuhakikisha kwa namna gani wataenda kusikia serikali na mpango wa kwenda kustopisha haya yote yanayoendelea, lakini pia kuhakikisha wale mateka waliotekwa wapendwa wao wanarudi katika mikono yao katika familia zao. Lakini kwa bahati mbaya kabisa zimekuwa ni ahadi, lakini pia kuonesha imekuwa ni sherehe za kuonesha msimamo wa Benjamin Netanyahu na serikali yake kwa namna gani bado wapo katika msimamo ule ule na kuhakikisha wanaenda kuwasambaratisha Hamas ambao bado kuwatambua moja kwa moja inakuwa ni ngumu kwa sababu ni watu ambao wanavaa kiraia pia. Lakini pia bado tunaona kwamba mgogoro unazidi kutanuka kule Hezbollah nao wanapambana nao, maana yake unaenda kukuzwa huu mgogoro kwa kiasi kikubwa, kwamba kutoka katika mgogoro kati ya Israel pamoja na Hamas sasa unaenda kuwa Israel na Hezbollah ambao nao ni mahasimu kwa muda mrefu. Lakini ikumbukwe pia kama ambavyo nilishapata kusema, tunaona kwamba au ambao wanapambana nao Israeli si kwamba ni maadui wa Israeli tu, ni maadui wa mataifa magharibi. Hamas wanaitwa na Marekani na mataifa magharibi kwa ujumla kwamba ni magaidi kabla ya Oktoba 7, kabla ya Oktoba 7 au watambulika kwamba ni magaidi, na ugaidi wao umetokana na masuala ya kushambuliana baina yao na Israeli mara kwa mara, na Waisraeli watakiwa waguswa, wakiguswa mataifa magharibi wanatambua hawa ni magaidi. Wakati huo huo Israeli ikiwaua hata wananchi wa kawaida, watoto wadogo wasiokuwa na hatia, bado hata wasipotoka katika kundi la Hamas, hawa kwa jicho la mataifa magharibi si magaidi, kulingana kwamba si katika wale ambao wandani wao. Lakini pia tunaona kinachoendelea pia hapa karibuni, mgogoro huu unaivuta pia Irani ambayo pia ni changamoto ama ni taifa pinzani katika upande wa mataifa magharibi. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukaona bado mgogoro huu umekuwa ni mkubwa na unazidi kutanuka, na kilichofanyika leo ilikuwa ni jambo la msingi zaidi. Ilitarajiwa kwamba iende serikali ya Netanyahu ichore mstari kuonesha kwamba moja kwa moja anaenda kufikia maafikiano kwa namna gani, lakini pia yani ionyeshe kwa namna gani wale raia wa Israeli wana mpango wa kurudishwa hivi karibuni, lakini mpaka sasa kinachoendelea bado akionekani zaidi msimamo mkali ambao unaonyesha kabisa kutanuka zaidi kwa mgogoro.
Sawa, nitarajia kwako.
Musa, moja ya vitu ambavyo dunia inatakiwa ifahamu, kuna kitu kinaitwa world threat. Kwa wale wadau waliopiga history tu watakuwa wanaelewa wanachokisema hiki. Sasa unapozungumza world threat ni nini? Yani ni yale machafuko ya kidunia na ukizungumza machafuko ya dunia na resolution yake ni ipi? Kwamba tumekuwa tuna threat ya dunia, lakini mwisho wa siku tumekuwa na amicable settlement. Unapozungumzia 7 October, usizungumzie tu reaction ya vita, zungumzia impact ya watu wasio na hatia. Huo ndio msingi wa kutafuta resolution, na ndio maana kwenye hiyo hiyo history 2 nafikiri kuna moja ya topic inaitwa World Peace. Moja ya topic nzuri sana ya kutengeneza amani ya dunia. Ndio tunakutana na mikataba mbalimbali ya kimataifa kama ule mkataba wa Marekani kule Japani, Hiroshima, kama unakumbuka hayo mambo. Wakati huo Hamisa alikuwa bwana mdogo sana, sisi tupo kule. Sasa unaweza ukaona kwamba Makubaliano ya kutengeneza mifumo ya amani ya kidunia ni wapi na feri mpaka leo tunaruhusu kwamba tunaazimisha mwaka mmoja wa vita? Je, ile humanity ya sisi wanadamu kwamba wanaopotea ni wanadamu wenzetu iko wapi? Tunasema tuna mwaka mmoja wa vita Israeli na kule Gaza.
Na Gaza.
Tuna kitu kinaitwa mercenary. Mercenary ndio hao Hamas ambao ukienda kwenye mtandao ule wa kigaidi wameingizwa kama kundi la kigaidi. Kwa msingi gani? Jeshi lolote ambalo halitokani na serikali, kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, hilo ni jeshi la kigaidi. Ni kama walivyokuwa wale wa kule Urusi, wale watu gani wale Hamisi, unawakumbuka wale wanajeshi binafsi wale wana jina lao fulani.
Ndio.
Of course mwanzo wa machafuko pia ni kuruhusu, yes, Wagner, ni kuruhusu majeshi binafsi ya watu.
Wagner wale Wagner.
Na ndio maana ukija kwetu Tanzania sheria imekataza kabisa mtu yoyote haruhusiwi kuunda kikundi au jeshi au polisi, yani awe na kikundi cha watu wenye silaha kama ambazo serikali inamiliki. Madhara yake ni haya. Lakini mataifa haya ambayo tunaamini kwamba ni well developed, unapozungumzia mataifa yale kwamba ni mataifa ambayo katika Second World War, second world development, sawa sawa, yani sisi tuko third lakini wako second, maana yake wamepiga hatua kushinda sisi. Wanaruhusu watu kama mercenary wanaingia pale. Sasa msingi wa kutengeneza world peace ni upi? Kwa sababu ukisoma ile history 2 Musa, inakuonyesha ni namna gani ambapo amani ilitengenezwa ndani ya dunia na mifumo gani ilikuwepo. Moja ya mifumo ni hii kwamba tusiruhusu kuwa na majeshi tofauti na jeshi la serikali.
Moja ya mifumo ambayo ilikuwepo.
Yes, tusiruhusu kuwa na mifumo ya hovyo. Tunakuja kwenye anguko ambalo limesababisha kuwepo na vita ya pili ya dunia. Tunaona kwamba ni kufeli, the fail of League of Nations, yani ni kufeli kwa ule mfumo ulioanzishwa wa kusimamia amani ya dunia. Sasa leo tumekubali mataifa yetu haya haya yamekuwa na haya majeshi ambayo ni mercenary. Kwa hiyo wakati tunaruhusu haya, je, tunaangalia uwepo wa watu wasio wenye hatia? Kwa sababu ni my view Musa, niliamini kwamba kwa imani zangu za Karl Marx kwamba tunaazimisha labda mwaka mmoja wa vita, si ndio? Tuazimishe mwaka wa watu waliopotea kwenye hiyo vita, sio tuazimishe mwaka mmoja kwamba vita ilikuwepo. Je, tumepoteza watu wangapi kule Gaza? Tumepoteza watu wangapi hapa Israel? Ni jambo la ajabu kwangu, in my view, watu kusema tunaazimisha mwaka mmoja wa vita instead kuangalia tumepoteza roho ngapi za wanadamu kama sisi, bila kujalisha wao ni weupe, ni wekundu, ni wa kijani, so long wao ni wanadamu. Ndio huo msingi, kama ambavyo tunaazimisha kwa tunaadhimisha Mashujaa Day.
Mashujaa.
Tunawaazimisha wanajeshi wetu waliopigana kwa udi na uvumba kupigania.
Na Netanyahu leo alizuru katika mnara wa makumbusho ya wahanga wa shambulizi la Hamas la Oktoba 7. Alizuru na tayari kuna eneo maalum ambalo liko kwa ajili ya hilo.
Sasa unaona vitu kama hivyo, yani ni tunasema sympathize, ni ule kwamba ni watu wangapi tumepoteza kule, na je, tunakubali kama dunia kuendelea kupoteza hao watu? Kwa sababu tunaona leo Israeli inashambuliwa, sawa sawa, tunaona mataifa mbalimbali yanaanza kuingia katika hii vita. Ndio narudi Musa kwenye issue yangu ya mifumo kwamba World Peace ilikuwa na mifumo pia, ambapo tulikubaliana kuwa na mashirika ya kimataifa haya makubwa kuhakikisha yanadhibiti haya machafuko mbalimbali, na ndio maana matumizi ya silaha za nyuklia yamewekewa sheria kali sana za kimataifa ili kudhibiti. Kuna siku atainuka mtu mwenda wazimu ana akili zake akafyatua akajikuta analeta athari kwa watu ambao hawana hatia, kwa watu ambao hawahusiani na hayo mambo.
Akafyatua.
Mfano Musa, wale watoto ambao wamefariki kule Gaza wameuawa, wale wana hatia gani? Wale wamama ambao wameuawa kule Gaza, wale wana hatia gani? Sasa unaweza ukaangalia kwamba leo wale watu sio sehemu ya wewe unakotoka, Lakini kumbuka wale ni watu. Kuna mtoto mmoja alikuwa na trend kwenye mitandao, wazazi wake wote wameondoka, yupo yeye kama yeye mtoto mdogo. Sasa unaweza kujiuliza kwamba je, tunahitaji dunia ya hivi au tunahitaji dunia ya aina gani? Na kama tunahitaji dunia yenye amani, kwa nini tuendelee kuruhusu haya mambo yaendelee? Watu wanaanza kupimana ubavu wa zile missile, silaha kubwa, silaha za kivita ambazo kimsingi Musa zinakwenda kuwaathiri moja kwa moja watu ambao hawana hatia. Musa, unapomzungumzia Benjamin Netanyahu, analindwa na vitu vikubwa ambavyo mabomu hayo hayamfikii. Ana viongozi wakubwa wote wana security ambayo ni ya hali ya juu, lakini huyo mtu ambaye halindwi, ambaye effect ya mionzi, effect ya milipuko moja kwa moja inampata, unamzungumzia vipi mtu kama huyo?
Halindwi.
Kwa hiyo tunapokuja kuitengeneza world peace, kwanza ni lazima tukubali change na tukubali kushirikiana, si tu kwa sababu sisi ni Afrika, tushirikiane kama wanadunia kusema kwamba we don't need anymore watu waendelee kufa katika mataifa hata kama hatutoki kule.